Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwenye hii posti ya Zuchu ambayo Diamond Platnumz katia comment, watu wengi wanazungumza sana hii point ambayo nimeona nikusogezee pia mwana Together, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuwa ameandika kwamba Zuchu anamkosha kwa viuno ambavyo yuko navyo, kwa hivyo asitokee mzi yoyote yule akadai eti Simba kampendea nini Zuchu. Ambako Diamond amecomment kwenye posti ya Zuchu akiwa na perform kwenye show ya BBTT Memorial Festival ambayo ilifanyika juzi nadhani. Alafu Diamond Platnumz akaja akasema, alafu anatokea inzi mmoja anauliza eti nampendea nini hivi, ana akili kweli? By the way amekosea kosea sana hapa ameandika, alafu anatolea inzi mmona anauliza eti nampendea nini, havi ana akili kweli? So amekosea kosea, watu wanasema alikuwa amelewa. Wengine wanasema kwamba huo mwandiko ni wa Zuchu, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz atakuwa anapewa kitu huku akiwa anaandika, so ndio maana mwandiko wake amekosea kosea sana. Ila tuachane na hayo, watu wanaizungumza sana hii point kwamba Diamond ni anacheza na akili ya Zuchu. Ameshaona eti, by the way sio maneno yangu jamani, maneno ya watu wanasema ameshaona kwamba Zuchu anamuingizia pesa. Kwa hivyo anataka aishi naye amshike vizuri ili mtoto asije akawahi kuchomoka mapema. Kwa hivyo wanasema tekniki ya kwanza akamfanya kuwa mpenzi wake ili asije akawahi kuchomoka. Maana yake ni kwamba kwa kumfanya kuwa mpenzi wake it means ni kama amemshika vizuri. Lakini pia cha pili anasema watu wanasema anapingana na watu wengi ambao wanamkosoa Diamond Platnumz na kusema kwamba Zuchu hamfai, Zuchu haendani naye, Zuchu anachezewa tu, mwisho wa siku ataachwa, Zuchu hivi na vile, maneno mengi yani kama hayo machafu. Sasa Diamond kuandika hivyo kwamba kusifia viuno vya Zuchu na kuonekana kama Diamond Platnumz anatekwa na viuno, ametekwa na viuno vya Zuchu. Watu wanasema kwamba hapana, yani hapo Diamond ni kama anacheza tu anacheza na akili za Zuchu ili azidi kumuingizia pesa. Wacha nikusomee hizo baadhi ya komenti ambazo watu wamekuja na kudondosha hapa kwa kudai kwamba anacheza na akili za Zuchu. Kuna huyu hapa anasema kwamba nasemaje, acha nikutafutie hiyo comment. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba tumwambie au tumwache tu amalizie mwaka salama. Anasema we Diamond, kuna watoto wadogo wana viuno baba, tena wadogo, ukiwa nayo chumbani kiuno, au ukiwa naye chumbani kiuno tu unaona mpaka watu wanaopita barabarani. Anasema bado mengine hujafanyiwa. Sasa huyo udugu wako anasema kwamba anatikisa mapaja tu, wewe unatutishia. Anasema hebu tuache bwana, mwache aendelee kukuingizia tu hela. Unaona bwana, mwache aendelee kukuingizia tu hela. Huyu akaja akasema kwamba pesa zinaingia bwana, anacheza na akili yake tu. Unaona bwana, so unaweza kuona hapo watu wanasema Diamond Platnumz kitu ambacho anakitaka ni Zuchu azidi kumuingizia pesa kwa kucheza na akili yake, kwa kumshika kimapenzi. So hapo Zuchu anaona kama mwamba kweli kumbe ananipenda na kunielewa. Mwamba kuna vitu ambavyo anavipenda licha ya watu kumwambia mimi simfai na nini, lakini yeye kuna vitu ambavyo kwangu anavipenda, viuno na nini na nini. So huyu hapa anasema Diamond hapo ni tekniki ambazo anazitumia kuendelea kumshika mtoto na kumteka zaidi. Kwamba bwana anacheza na akili yake ili mtoto azidi kumuingizia hela, azidi kumuingizia pesa. Hebu niambie hapo kwenye comment section, ni kweli Diamond Platnumz anacheza na akili ya Zuchu tu ili azidi kumuingizia pesa au kweli anampenda? Comment za watu wengine ni nyingi. Huyu akaja akasema avi sijui ndo nini.
Kwa sababu kwamba sasa huyo mwenye virasta aliyeenda kutuzuia, kwamba sasa huyo mwenye virasta alienda kutuzuia au huyu akaja akasema kwamba alichukua nafasi ya Diamond Platnumz kwenye wimbo. Huyu akasema kwamba mshenzi kabisa, wanamwongelea aliyeziba kwenye video ambayo inamuonesha Zuchu akiwa anakata mauno. Akasema kwamba akilewa ndo anaanza kuandika mwamba. Huyu akaja akasema pia kwamba usichatu ukilewa. Huyu akaja akasema pia kwamba akachanganyikiwa, anasema kwamba si kuchanganyikiwa si kuzuri jamani. Huyu akaja akasema yani mpaka jamaa anachapia. Huyu akasema pia kwamba ajifunze kwanza kuandika asituchoshe bwana. Huyu akasema kwamba huo mwandiko atakuwa amelewa jamaa. Kwa sababu kwamba mbona amechapia hivyo kuandika. Kwa sababu kwamba mbona kama anatufokea. Kwa sababu kwamba msukule wa familia Dangote. Kwa sababu kwamba mbona kiuno cha kawaida sana jamani. Kwa sababu kwamba tumbo linaning'inia kama anataka kubeba mtoto wa kangaro. Huyu akaja akasema pia kwamba anapewa. Huyu akasema pia kwamba atakuwa amelewa sio kwa michapio hiyo. Huyu akasema pia kwamba yani ndio hawa inzi sijui huwa wanatokea wapi. Akasema kwamba nilijua tu kaandika akiwa kalewa. Akasema pia kwamba ukilewa usikomenti. Kwa sababu kwamba kaandika kwa kupaniki mpaka kachapia. Akasema kwamba ila mwandiko wake sasa, kwa sababu kwamba wakubwa tushaelewa. Kwa sababu kwamba ni bosi kaandika hii au ni nani kwanza. Akaja akasema kwamba sio kweli, jamaa atakuwa hana akili zake timamu, atakuwa kalewa. Si unamuona hata kuandika amefeli. Huyu akaja akasema kwamba kasome kwanza au uno limekuchanganya mwamba nini? Kwa sababu kwamba kwani kaandika lugha gani jamani? Kwa sababu kwamba comment imeandikwa haraka haraka sana. Anyway, sijui anakimbia anayekimbia ni nani? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa mbona kiuno cha kawaida sana hicho?
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.